Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Mheshimiwa Rahma Kassim Ali amesisitiza jamii kuendelea kudumisha usafi hasa katika maeneo yanayotolewa huduma za kijamii ikiwemo vituo vya afya ili lengo la upatikanaji wa afya bora kwa kila mwananchi liweze kufikiwa. Mheshimiwa Rahma ameyasema hayo mara baada ya kushiriki zoezi la usafi na kukabidhi vifaa vya usafi lililoandaliwa na jumuiya ya UWT mkoa wa Kusini Unguja huko katika kituo cha afya Uzini, ikiwa ni mwelekeo wa shamra shamra za maadhimisho ya kutimia miaka 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Amesema suala la usafi linahitaji kupewa umuhimu wa kipekee na kuwa endelevu katika maeneo yanayotoa huduma za kijamii na yanayoishi wanadamu ili kuweza kuepukana na maradhi mbalimbali yakiwemo ya mlipuko hasa katika kipindi hiki cha mvua zinazoendelea kunyesha.
Leo tuko hapa kituo cha afya cha Uzini kwa ajili ya kufanya usafi. Usafi huu ikiwa ni miongoni mwa maadhimisho ya miaka 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo tumeamua hivi kwa sababu tumeona afya ni uhai, na hichi kituo mpaka kina mama hapa wanajifungua. Kwa hivyo tumeona bora ni vyema tuje tusaidie kufanya usafi. Kama tunavyojua usafi ni afya na ni muhimu sana, kwa sababu afya, ukiwa na afya bora unakuwa mtendaji mzuri katika shughuli zako, unafanya vizuri kuliko kuwa huna afya. Na pia unakuwa una mambo mengi unakuwa una save. Kwa mfano pesa, kuwa na afya unakuwa maradhi hayakukabili mara kwa mara. Kwa hivyo tumeona muhimu sana kusafisha hapa ili kituo kufanya usafi, na pia hata ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi pia nayo imezungumzia swala la usafi. Kila siku tuna taka zinazalishwa, kwa hivyo tunazalisha, tunasafisha, tunazalisha, tunasafisha, hatimaye tunakuwa na utamaduni wa usafi, na ni kitu ambacho ni bure, sio kama labda utakuwa unatumia pesa kwa sababu ya kufanya usafi, ni kitu cha bure. Kwa hivyo ni vyema tufanye usafi kwa ajili ya kudumisha afya zetu.
Naye mwenyekiti wa UWT mkoa wa Kusini Unguja Shems Abdalla Ali pamoja na baadhi ya wajumbe wa kamati tekelezaji ya mkoa wa Kusini Unguja wamesema lengo la kufanya usafi huo ni kuihamasisha jamii juu ya umuhimu wa kufanya usafi katika maeneo hayo ili waweze kuondokana na dhana ya suala la usafi linafanywa na mtu maalumu au taasisi fulani. Aidha, katika hatua nyingine, mwenyekiti huyo amekabidhi vifaa vya usafi kwa uongozi wa kituo hicho ili viweze kusaidia katika utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku kituoni hapo.
Leo sisi kama jumuiya ya kina mama tumekuja hapa katika kituo cha afya cha Uzini kwa kuja kufanya usafi wa mazingira, kwa sababu tunaelewa kwa usafi ni afya na ndo kitu ambacho tunapigiwa mkazo sana, hasa wakati kama huu zinapotokea mvua kama hizi, tunajikinga na mambo mbalimbali, maradhi ya mlipuko, maradhi ambayo hatuyategemei wakati gani, lakini tukijipanga katika kufanya usafi ni kitu ambacho tunajiweka katika hali ya usalama. Lakini vile vile baada ya kumaliza usafi hapa katika kituo cha afya Uzini kuna huduma za mama na watoto. Tukaona kwa makusudi sisi kama wanawake, kama mama tunaojitambua, tukasema acha twende kituo cha afya Uzini ili tuwakabidhi vifaa. Tumeanzia na usafi wa kufyeka, lakini vile vile tumekabidhi vifaa vya usafi. Tumekabidhi aro, tumewakabidhi ndoo za mopu zile, ili wanapofanya usafi wawe na usalama zaidi kuliko ule usafi wa kufanyia kwa matambara alafu unakamua. Tumewaletea vitu ambavyo vinahitajika kufanyia usafi bila wao kudhulika katika mikono yao. Vile vile tumewaletea na raba za kukausha. Baada ya kumaliza kusafisha basi wakaushe ili muwe safi, kwa sababu tunajua huduma za mama wakati wote zinafanyika. Inawezekana umepokea mzazi dakika 3 amekuja mzazi mwingine. Kwa hiyo usafi ni muhimu, tumewaletea vifaa hivyo vifanye.
Zoezi hili sio kwa mara hii tu, zoezi hili kwetu ni endelevu katika mkoa hadi wilaya. Kila ifikapo kipindi kama hichi tunakuwa tunafanya faksheni mbalimbali ndani ya vituo vya afya au ndani ya maeneo mengine, ikiwa ni skuli kwa vituo vya afya kwa ajili ya kuweka usafi, kwa ajili ya kutoa michango na misaada mbalimbali katika huduma za mama na watoto. Na vile vile tunakuwa tunafanya usafi kama leo tumeanza na usafi, tumesafisha safisha humo na baadaye tukakutana na madokta tukazungumza mawili matatu na kuwakabidhi vifaa ambavyo tumejaliwa navyo katika mwaka huu ambavyo vitaweza kuwasaidia katika huduma za mama na watoto.
Kila inapofika mwaka tunakuwa tunaadhimisha sherehe mbalimbali masehemu mbalimbali kwa mkoa wetu wa Kusini mpaka mawilaya kwa shughuli za usafi wa mazingira, kwa fariji wagonjwa hata na wazee. Kwa hivyo leo tumefika hapa kituo cha Uzini kwa harakati za usafi na kukabidhi baadhi ya vifaa kufanya usafi kwenye kituo chetu cha afya hapa Uzini.
Naye daktari dhamana wa kituo hicho Mariam Hamisi Kirua ameshukuru uongozi wa UWT mkoani humo kwa kuona ipo haja ya kufanya usafi katika kituo hicho pamoja na kuwakabidhi vifaa hivyo, ambapo ameahidi kuvitumia kwa lengo lililokusudiwa.
Tunashukuru kuwa tumepokea vifaa vya usafi ambavyo vifaa hivi hutumika kwa shughuli mbalimbali za usafi wa kila siku. Kwa hiyo tunawashukuru wajumbe waheshimiwa kwa kutuletea vifaa hivi na tutavitumia kama inavyohitajika.
Shamra shamra za kuadhimisha miaka 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi zitazinduliwa rasmi Januari 29 mwaka huu huko Makunduchi, mkoa wa Kusini Unguja. Mgeni rasmi anatarajiwa kuwa makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, Dr. Ali Mohamed Shein. Ahmed Abdallah, Zenj TV Online, Zanzibar.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.